Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi atafuatana na Mheshimiwa Jafari Wambura Chege. Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenitunuku hai hadi leo nikapata fursa ya kuchangia hapa kwenye bajeti muhimu kwa taifa letu. Lakini pili nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa mara ya kwanza anakwenda kutengeneza historia ndani ya mkoa wa Morogoro, ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mlimba, jimbo la Mlimba. Mheshimiwa Spika, lakini nimpongeze Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri ni waziri makini, msikivu, mchapakazi na mwenye kujituma kweli kweli. Na mimi huwa sisifii ovyo ovyo. Ukiona ninasifia maana kuna kazi inafanyika. Na kwa kweli ni mtu rahimu kama jina lake lilivyo, Innocent. Na naibu wake waziri, katibu mkuu, lakini pia na mhandisi ndugu yangu Razaki, mhandisi wa TANROADS mkoa wa Morogoro, lakini pia na msaidizi wake Patrick, wanafanya kazi nzuri kwa kweli. Baada ya pongezi na shukrani Mheshimiwa Spika, naomba nieleze kwa nini nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa mara ya kwanza, na jambo hili litashangaza, mkoa wa Morogoro ni mkoa mkongwe, sio mkoa mpya. Lakini mpaka leo ni mkoa ambao ulikuwa haujaunganishwa kwa kiwango cha lami na mkoa wa Ruvuma, haujaunganishwa kwa kiwango cha lami na mkoa wa Lindi, haujaunganishwa kwa kiwango cha lami na mkoa wa Njombe hadi leo. Na mkoa sio mkoa wa Songwe kwa maana mkoa mpya, mkoa wa Morogoro ni mkoa ambao kongwe. Bado ilikuwa haijaunganisha mikoa yote mitatu. Lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa nini nasema anaenda kutengeneza historia? Kwa mara ya kwanza nimeanza kujenga hoja hapa bungeni, na Mheshimiwa Spika utakuwa shahidi, nikizungumza kwa habari ya barabara Morogoro Njombe boda, nikieleza umuhimu wa barabara hii, nikasema barabara hii inakwenda kuunganisha mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, na ni barabara muhimu sana, na ni barabara ya kimkakati katika uchumi wa taifa letu. Lakini Mheshimiwa Rais amesikia, na niseme hapa, kwa mujibu wa ilani, ilani ilisema barabara hii itajengwa kilomita 50, lakini Mheshimiwa Rais ameruhusu barabara hii ni Morogoro Njombe boda mpaka pale Madeke yenye urefu wa kilomita 223, ameruhusu ianze kujengwa kwa kiwango cha lami kilomita 100. Kwa nini sishukuru hapa? Yaani amepitiliza hata ahadi ya ilani. Na nitasikitika sana kama kuna waheshimiwa wabunge wasiunge mkono bajeti hii, na mimi niseme kwa dhati, hasa wale ambao hawajabahatika kuwa na viwanja vya ndege na wale ambao hawana hata ndoto za kuwa na viwanja vya ndege, wasiunge mkono bajeti hii. Kwa sababu barabara zaidi ya asilimia 90 ya Watanzania kama sio 100 wanategemea barabara. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge wote kwa kauli moja, tuunge mkono bajeti hii ipite kwa kishindo. Sasa kama haitoshi, kilomita 100 tayari zina wakandarasi wawili. Lot 1 kutoka Ifakara mpaka Mbingu, eneo la Igima pale Miale, kilomita 62.5, mkandarasi iko site. Anasubiri tu apewe fedha anazodai kwenye malipo ya awali bilioni 9. Na kwa sababu waziri wa fedha ananisikia hapa, hata na mimi ni mdogo wake, hawezi kuruhusu mdogo wake nikose kurudi tena hapa bungeni kwa sababu ya barabara. Atalipa tu advance payment mapema. Eneo lingine ni kutoka Mbingu kwenda Chita JKT, kilomita 37.5 ila kukamilisha kilomita 100. Lakini kutoka pale Kihansi kwenda Madeke na pakana ndugu yangu Swale pale Upembe, tayari kuna Benki ya Maendeleo ya Afrika wanafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hii, na itajengwa, na matumaini kubwa itakuja kujengwa. Kwa hiyo niseme kwa dhati, nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Eneo lingine Mheshimiwa Spika, nieleze hapa kuhusu bajeti. Bajeti hii tunayokwenda kupitisha hapa ni 1.7 billion. Lakini nikawa najiuliza maswali. Deni peke yake, watu wanasema deni bilioni 929. Ili deni ni madeni ya nje. Deni la ndani ni bilioni 257. Ukiplus unapata 1 trillion point something. Lakini bajeti ni bilioni 1.7. Manake kama Mheshimiwa Waziri atatumia fedha hizi akalipe madeni, hatuna bajeti ya mwaka huu wa fedha. Hakuna kinachokwenda kufanyika. Hamna hela inayobaki. Sasa rai yangu na ombi langu, Mheshimiwa Waziri wa Fedha yupo hapa. Ni muhimu sasa serikali na kamati yako Mheshimiwa Spika tukufu ya bajeti wafanye mapitio, au waziri wa fedha tusaidie kutafuta fedha zingine nje ya bajeti hii tulipe madeni. Tukilipa madeni kwa fedha zingine nje ya bajeti, nina hakika Mheshimiwa Waziri atafanya kazi nzuri sana ya kutukuka na barabara zetu zitapitika. Kwa sababu nimeona jana na msulubu, he is very innocent. Kwa sababu katika hali ya kawaida wewe angalia bajeti ya 1.7 billion. Aenda kufanya nini? Deni trilioni 1 plus. Sasa rai yangu Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu na serikali kupitia Wizara ya Fedha na kamati yako tukufu ya budget iende ikafanye mapitio, au kama kuna njia yoyote ya kupata fedha za kulipa deni hili ambayo wizara ya TANROADS wanadaiwa, ili kunusuru hizi fedha zikafanye kazi inayokusudiwa. Mheshimiwa Spika, eneo lingine nieleze kuhusu maombi. Wananchi wa Mlimba wanaomba vitu vidogo sana kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza, wananchi wa Mlimba wanasema kwa kuwa tulichelewa sana, mikoa mingine wanahangaika na kuunganisha wilaya, sisi Mlimba tunahangaika na kuunganisha mkoa wa Morogoro na Njombe. Serikali itupe kipaumbele hasa kwenye malipo ya wakandarasi. Hivyo maombi yao kupitia Wizara ya Fedha, mkandarasi huyu ambaye anadai bilioni 9 malipo ya awali alipwe mara moja, kwani amekaa site huu mwezi wa 5 hajaanza kazi, asubiri fedha hizo. Na hii hasara yake ni nini? Mwisho wa siku atakuja kudai riba. Na taarifa zinaonyesha kila mwaka madeni yanayotokana na riba ni bilioni 73. Sasa Mheshimiwa Spika, niombe mkandarasi huyu alipo mapema ili aanze kazi. Ombi la pili kwa wananchi wa Mlimba wanasema waziri wa ujenzi, ni muhimu mkandarasi huyu aliyosaini mkataba loti 2 hii awamu ya pili kilomita 37.5 akabidhiwe site. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria mara tu mkandarasi atakaposaini mkataba yeye anahesabu yuko site. Kwa hiyo ukimwacha mtaani miezi 6 hajakabidhiwa eneo la kazi, manake anahesabu yupo site. Kwa hiyo ni kwa Mheshimiwa Waziri, kaka yangu, kama ulivyo na una uungwana wako, tukimaliza bajeti hii yako twende pale tukakabidhi site aendelee na majukumu yake. Ombi lingine la mwisho Mheshimiwa Spika,
Kengele imeshagonga Mheshimiwa.
wanaomba kuunganishwa kwa barabara ya Morogoro na Iringa kupitia Kihansi mpaka hapa kwa ndugu yangu Chumi Mafinga. Mheshimiwa Spika, with all due respect, Mungu akubariki sana.